And her team.
Na kikundi chake.
Let us appreciate Mom in Jesus' name.
Wacha tumpongeze mama katika jina la Yesu Kristo.
And also, I want to appreciate the mom of Victor
Na pia nataka nimpongeze mama wa Victor pamoja na kikundi chake.
and her team. They are in the house.
Wao pia wako katika ukumbi.
Let us appreciate them.
Wacha tuwapongeze.
Somebody appreciate yourself as you are seated here,
Mtu jipongeze mwenyewe unapokaa mahali pale,
because you are so, so important.
kwa kuwa wewe ni mtu wa maana sana.
Without you, there is no wedding.
Pasipo na wewe hakuna ndoa ama harusi.
I want to start by saying that I want to share with this great gathering about 8 key pillars of a successful and healthy marriage.
Nataka nishiriki na hii kongamano kuu kuhusu mada, vipengee 8 ambazo zinaashiria ile ndoa ambayo inakuwa kikamilifu ama sawa.
I know everybody knows that marriage is honorable.
Naamini ya kwamba kila mmoja anatambua ya kwamba ndoa kinaheshimika.
Even in the eyes of heaven, marriage is honorable.
Hata katika uso wa mbingu ndoa inaheshimika.
Even in the eyes of the government of nations, marriage is honorable.
Hata katika uso wa serikali wa nchi ndoa inatambulika na kuheshimika.
And for us to stand here to officiate a marriage, we have to be licensed.
Na ili sisi tusimame mahali hapa na tuongoze hii sherehe, basi tumeadhimishwa.
I have a license
Tuko na cheti
from the Church of Voice of Salvation and Healing Church,
katika kanisa la Sauti la Wokovu na Uponyaji,
and from the government also.
na pia katika serikali pia.
So marriage is something honorable.
Kwa hivyo ndoa ni kitu ambacho kinaheshimika.
And we want to appreciate Victor and Domtilla
Na tunataka tumpongeze Victor pamoja na Domtilla
for preparing their marriage to be official.
kwa kuandaa ndoa zao ili iweze kutekelezwa.
So I would like to give you just some tips of how your marriage can be successful and healthy.
Na kwa hivyo nataka tuwape vidokezo tu kidogo vile na namna ndoa inaweza kuwa inafaulu,
Now, in a
inaendelea vyema
healthy.
na iko na afya.
Amen.
Amen.
And I know you know, as you are seated here, that marriage does not occur between girls and boys.
Na kwa kuwa natambua ya kwamba vile mmekaa hapa, ndoa haiwajibiki kati ya kijana na msichana.
Are you serious? Marriage is something that must be between two adults.
Na ndoa ni kitu ambacho lazima iwe kati ya watu wawili ambao ni wakubwa.
And according to the Bible,
Na kulingana na maandiko,
it must be between a man and a woman,
lazima iwe kati ya mwanamume na mwanamke.
a mature lady and a mature man.
Yule mwanamke aliyekomaa na mwanaume aliyekomaa.
So it is the legal or formally, it is the legally and formally recognized union of two people as partners in a personal relationship.
Ni ile ushirika ambaye imeadhimishwa ama imekubaliwa kati ya watu wawili wanaochumbiana.
A formal union and social and legal union between two individuals
Ni ile ushirika ambaye imekubaliwa kati ya watu wawili
that unites their lives legally, emotionally, and economically to move as a husband and a wife.
ambaye inapatanisha hali yao katika kiafya, kiuchumi, wanapoendelea kama mume na mke.
So marriage is honorable.
Kwa hivyo ndoa ni kitu ambacho kinaheshimika,
It is something that needs keenness.
ni kitu ambacho inahitaji uangalifu na kuwa makinifu,
It is something that needs some care.
ni kitu ambacho inahitaji kwa kujali sana.
Before you get into marriage,
Kabla hujajumuika katika ndoa,
somebody, you need to test yourself
mtu unafaa kujijaribu mwenyewe
whether you're mature enough to get into marriage,
kama uko kweli umekomaa kwa kuingia katika ndoa,
whether you are prepared emotionally to get into a marriage.
kama umejiandaa ya kutosha kwa kuingia katika ndoa kwa kihisia.
Kwa kihisia.
Samahani,
So that when you get into a marriage,
ili ya kwamba unapoingia katika ndoa
you don't get into it childishly.
hauingii katika ndoa kama mtoto,
You don't get into your marriage through lust.
hauingii katika ndoa yako kana kwamba ni tamaa,
You don't get into your marriage through feelings.
hauingii katika ndoa kupitia hisia.
But you get into your marriage as a committed, mature man and a mature lady. Committed.
Unaingia katika ndoa, bali unaingia katika ndoa kama mtu aliyewajibika katika ndoa.
Amen.
Amen.
So that you can be able
Ili ya kwamba uwe na uwezo
to run your family.
kuongoza familia yako,
Because marriage is not all about the wedding that we are in today.
kwa kuwa ndoa si ya kwamba ni hii kitu ambacho tunafanya ya upatanisho siku ya leo,
But marriage is a responsibility.
lakini ndoa ni kuwajibika.
Hallelujah.
Haleluya.
So I wanted to tell somebody, it is not only dancing here.
Kwa hivyo nilitaka nieleze mtu ya kwamba si ya kwamba ni kucheza tu hapa,
These are just part of it.
hii ni sehemu tu yake,
But the real marriage is about responsibility.
lakini ndoa yenyewe halisi ni kuwajibika.
And let me start by giving these two guys their responsibilities.
Na hata nianze kwa kuwapa hawa watu wawili hapa majukumu yao,
And then I will give you only two pillars and then I will stop.
kisha nitawapa tu nguzo mawili, kisha natamatisha.
What is your responsibility in a marriage as a man?
Je, majukumu yako kama mwanaume katika ndoa ni nini?
Many of us men, we get into marriage and we don't know our responsibility.
Wengi wetu kama wanaume tunaingia katika ndoa, lakini tunakosa kutambua kuwajibika kwetu.
Number one major responsibility of a man in a marriage is provision.
Ile kipengee cha kwanza kwa mwanaume katika ndoa ni ya kwamba ni ile mapato,
Provision. Provision.
chakula ama kuwajibika kwa mapato.
And I want to repeat provision.
Nataka nirejee nikisema ya kwamba mapato, unapotazama mwanaume,
When you look at a man, God fashioned a man to produce.
Mungu alimuunda mwanaume kwa kutoa.
And so they are the providers.
Kwa hivyo wao ndio wa kutoa.
Wao ndio wanapeana.
They are the one to produce.
And so the major role of Bishop Eli in my marriage, in my family, is provision.
Kwa hivyo mimi kama Eli, majukumu yangu kama mwanaume katika ndoa ni kutoa ama kupeana.
A man, you need to understand that you are the provider of the family. Provider.
Wewe mwanaume inafaa upate kuelewa na kujua ya kwamba wewe ndio wa kupeana katika familia.
Yes. You provide so many things.
Wewe unapeana vitu nyingi sana.
Number one,
Jambo la kwanza,
you provide rules and directions of your family.
unapeana masharti na mwongozo katika familia yako.
Because as a man, you are the head of the family.
Na pia kama mwanaume wewe ndio kichwa cha familia.
And if you get into marriage and you cannot give directions,
Na unapoingia katika ndoa na uwezo ukapeana mwongozo,
then your family will grow up.
na kisha familia yako itakuwa.
And in this Disciplined family.
Na itakuwa ile familia isiyokuwa na nidhamu.
Na nidhamu.
Asante.
As a man, you are created to provide.
Wewe kama mwanaume uliumbwa uweze kupeana.
We will be looking at Victor
Tutakuwa tunamtazamia Victor ili aweze kupeana katika familia yake,
to provide in his family. And as we will be looking at him,
na kama tunaenda kumwangalia,
we will be looking at Victor.
tutakuwa tunamwangalia Victor
And we will be expecting some children to come out of DOMTILLA
na tutakuwa tunatarajia watoto kutoka katika DOMTILLA
after the provision of Victor.
baada ya kupeana kwa Victor.
Hallelujah.
Haleluya.
So a man, you are the provider.
Kwa hivyo mwanaume, wewe ni wa kupeana
In your family, you are the provider.
katika familia yako, wewe ndiye wa kupeana.
You provide everything.
Wewe unapeana kila kitu,
You provide security.
wewe unapeana ulinzi.
Hallelujah.
Haleluya.
My brother Victor, don't take DOMTILLA to your home
Ndugu yangu Victor, usimchukue DOMTILLA katika nyumbani kwenu
and make her a wife of all your brothers.
na umfanye mwanamke kwa ajili ya ndugu zako wote,
Nini kendo doweteni duto.
ya kwamba umeoa kwa ajili ya ndugu zako wote.
No.
La,
Marriage is between one woman and one man.
ndoa ni kati ya mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, na ndiposa
And that is why, after taking DOMTILLA to your family,
baada ya kuchukua DOMTILLA katika familia yenu,
it is you to provide security for her.
ni wewe ni wajikite katika hali ya ulinzi kwa ajili yake.
Let nobody touch her,
Usiache mtu yeyote athubutu kumgusa, kwa sababu wewe ni wa kupeana.
because you are the provider. The major role of a man in a family is provision.
Yule majukumu makuu katika mwanaume kwenye familia ni kupeana.
You provide visions that will run the family.
Unapeana maono ambapo itakuja kuongoza familia.
You provide visions
Unapeana maono
that will make the family to prosper.
ambapo itawezesha familia kuendelea.
You provide good ideas
Unapeana mawaidha mazuri
that will guide and guard the family.
ambapo itaongoza na kuzuia familia.
I am talking to men in the house.
Naongea na wanaume katika ukumbi huu.
We were made to provide.
Sisi tuliumbwa tuweze kupeana,
But some of us are a little bit lazy.
lakini baadhi yetu hapa pengine huenda wengine ni wanyonge sana hapa. Ha? Ha? Wadhaifu. Asante.
Some of us ni wavivu.
Some of us are lazy.
We are lazy.
Tuko wavivu.
I included.
Mimi nikiwa najumuishwa.
Some of us, we want to see things happening
Wengi wetu tunataka kuona vitu vikitendeka
without providing.
pasipo kuwajibika ama kupeana.
Let me tell you as a man,
Wacha nikueleze kama mwanaume,
things will not just happen.
vitu hazitafanyika tu,
They will be made to happen.
lazima zifanywe, zifanyike.
Say amen.
Praise the Lord.
I am talking to men.
Naongea na wanaume, ile majukumu moja mkuu,
One major role. Touch your neighbor if he's a man and tell them, did you know that you are a provider?
mguze jirani yako kama ni mwanaume, muulize, je, wajua wewe ni wa kupeana? Wajua wewe ni wa kupeana.
To maneno ka nyaka joma nyiri wuoyo gi utu wacho ang'o?
Naona hata wasichana wanaongea nanyi mnasema nini?
Men were created to be managers.
Oh, wanaume waliumbwa wao wakurugenzi.
Oh. Oh.
Yeah.
Sio wakili.
Wakurugenzi.
Oh, wakurugenzi.
Yeah.
Oh. You are the manager of your family, ndugu Victor.
Wewe ndiye mkurugenzi katika yako ndugu Victor.
As from tomorrow.
Kuanzia siku ya kesho.
Umesema kesho.
Kesho.
What about today?
As from now.
What did you say?
Kesho.
Don't know what can happen.
Leo hatujui nini huenda ikatokelezea.
We are just guessing.
Tuna guess tu.
Because we have never reached the stage of vow.
Kwa kuwa hatujafika katika ile kilele cha kupea ama kufanya ahadi.
We will give them chance to say no or yes.
Tutawapa nafasi ili waseme ndio au la.
So please do not force me with today.
Kwa hivyo tafadhali, samahani, usinilazimishe na siku ya leo.
You shall be the manager of your home,
Wewe utakuwa mkurugenzi katika boma lako,
the manager of your family,
yule mkurugenzi wa familia yako
as from tomorrow.
kuanzia siku ya kesho,
After knowing DOMTILLA a little bit.
baada ya kumjua DOMTILLA kidogo tu kiasi.
Somebody say amen.
Mtasema amen.
Men were created to manage. I am.
Wanaume waliumbwa waweze kutawala.
Hey, come on, we were created to manage.
Tuliumbwa ili tuweze kutawala.
That is why it is very difficult to lead men.
Ndiposa inakuwa ni vigumu sana kuongoza wanaume.
If you are not careful, you will not lead men.
Kama utamakinika vya kutosha, basi hautamuongoza mwanaume.
Because they are manager on their own,
Kwa kuwa ni makurugenzi katika njia zao kivyao, katika hali yao na kiwango chao, katika kiwango chao.
in their positions, in their standard. Hallelujah.
Haleluya.
And so, one major role of a man in a marriage is provision.
Kwa hivyo majukumu kuu ya mwanaume katika ndoa ni kupeana.
Let me repeat again.
Wacha
Let me repeat again.
nirejee tena.
It is you, Victor,
Ni wewe Victor
to provide the vision that will run your family.
kupeana ile mapato ambayo maono ambayo itakuja kuongoza familia yako.
Maono. When your family will be struggling a little bit,
Ikiwa familia yako itakwenda yumba yumba kidogo kidogo,
we will look at you and know.
tutakutazamia na kujua.
Hey, ng'ato nowacho wach marach gi dholuo ni long lilo.
Kuna mwingine alisema
Ah, mano kik ilo.
amesema nisitafsiri hiyo.
Mano ok kar yamo. It simply means that you are a man there, but you don't have any idea. You don't have any vision. You are a man there with a long trouser.
Inamaanisha kwamba wewe ni mwanaume pale hauna maono, wewe ni mwanaume pale akiwa na longi mrefu.
So please provide the vision that will run your family.
Kwa hivyo wewe toa maono ambayo itakuja kulinda ama kuwezesha familia yako.
And that is why marriage is not for boys and girls
Ndiposa ndoa si ya wasichana na wavulana,
ambao bado ni wachanga.
ambapo bado they are still young.
What is the major role of a woman in a marriage?
Je, ni majukumu gani kuu haswa katika mwanaume kwenye ndoa? Mwanamke samahani.
What is the major role of a woman in a marriage?
Majukumu gani kuu kwenye mwanamke katika ndoa?
I want to talk to you, DOMTILLA,
Nataka ninene na wewe DOMTILLA
to understand your role.
ili upate kuelewa na kufahamu majukumu yako.
The Bible in the book of Genesis chapter 2 and verse number 18 coming down.
Maandiko katika Mwanzo 2 aya ndogo 18 hapo teremka chini.
The Bible says that one day God visited the man in the Garden of Eden.
Maandiko inasema ya kwamba siku moja Mungu akamtembelea Adamu katika shamba la Edeni,
And man was lonely.
na mwanaume alikuwa peke yake,
And man was lonely.
na mwanaume alikuwa peke yake,
And man was bored.
na alikuwa ameboeka.
And then God
Na
looked at man.
ndipo Mungu akamtazama mwanamume na akasema
And he said, it is not good for this man to live alone.
ya kwamba si vyema kwa mwanamume kuishi peke yake.
And so the Bible records that God himself took one rib out of the man.
Na ndipo maandiko inaeleza ya kwamba Mungu mwenyewe akaondoa ubavu mmoja kutoka katika mwanaume,
And out of the one rib he took,
na kupitia ile ubavu mmoja aliondoa,
he fashioned Something called a woman.
Akatengeneza kitu ambacho kinaitwa mwanamke.
And God said, out of this rib, I am going to fashion a help meet for this man.
Na Mungu akasema kupitia hii ubavu
A help meet, a help suitable, a help compatible to this man.
naenda kuunda yule kitu ambacho tamanio ya huyu mtu, kitu ambacho wanaweza kukua nao na usawa katika hali yao.
And so God created the woman.
Na ndipo Mungu akatengeneza mwanamke.
So your major role as a woman in your marriage is helping.
Kwa hivyo majukumu yako katika ndoa kama mwanamke ni kusaidia.
You are a helper.
Wewe ni msaidizi.
You are not a parasite. You are a helper.
Wewe sio mdudu, wewe ni msaidizi.
Okukonya Isaac. Okonya Isaac ok nyal loko parasite mana tir ni wewe si dudu. Yawa. Ok unwang' ne Kiswahili moro. Nani anatusaidia?
Kupe.
Listen to me, Sister Domtilla.
Nisikize dada Domtilla.
Today you are married by Victor.
Leo hii unaunganishwa na ndugu Victor.
Not as kupe.
Si kama kupe.
Don't get into your family and be a kupe.
Usimchukue upeleke katika familia na ugeuke kuwa kupe.
Don't turn to be a parasite to your own family.
Usije ukageuka kuwa kupe katika familia yako mwenyewe.
The work of all parasites that I know
Ile kazi ya kupe ya kale ambayo natambua
is only sucking, sucking, sucking.
ni kunyonya, ni kunyonya, ni kunyonya.
Sucking, sucking everything.
Ni kunyonya, kunyonya chochote.
And by the way, some parasites are so foolish.
Na kwa hakika hata kupe zingine huwa ni wapumbavu sana.
They can suck even after the cow has been slaughtered.
Wanaweza hata kunyonya hata kama ng'ombe amechinjwa.
Yiena uru mana wach gi dholuo ya.
Mruhusu niongee kwa Kijaluo samahani.
Wewe wacha kuniangalia hivyo.
Usinimwangalie hivyo.
Okuodo moko gin okuodo maonge rieko.
Kuna makupe zingine hazina maarifa.
Dhodha dhodha wich ma kata wich itere kendo idhi rew.
Wananyonya tu kichwa cha ng'ombe hata kama inapeleka kwenye jiko kuchomwa.
To en pod ochwo e dhoge.
Na bado ameweka tu pale, ameweka tu kinywa chake pale.
Ni mane kaka mon moko chalo.
Hivyo ndivyo wake wengine wanakaa.
Chamo dichuo marumo chuth.
Anakula mwanaume hadi aishe kabisa.
Ochamo gige owuon, ochamo motiek chuth, anyako lokane maler.
Anakula kitu chake mwenyewe, anakula hadi anatamatisha kabisa.
Chak ilokane kendo.
Anakula kitu chake mwenyewe na anahakikisha anakula mpaka anatamatisha.
Jowadwa mariembo boda boda man ka aduogo e kisungu kik ugoya.
Wapendwa wetu ambao wanaendesha nduthi ambao wako hapa, narudi kwa kimombo, msinipige.
Oscar gigi gi otama neno joruoth.
Oscar, hizi vitu zako zinanizuia kuangalia wapendwa hapa.
Adwa neno joruoth.
Nataka niwaone wapendwa hapa.
Adwa ng'eyo ni joma wuoyo gi ojok koda koso giwinja.
Nataka niweze kufahamu ya kwamba naongea nao wamefinywa na mimi ama wananipata.
Listen to me.
Nipate wewe.
One day I was being ridden by a boda boda.
Siku moja nilikuwa naendeshwa na bodaboda, pikipiki.
Pikipiki. And then this my driver
Na huyu mwendeshaji wangu wa pikipiki huyu
met a friend.
akakutana na rafiki yake
And they wanted to greet one another.
na wakataka kusalimiana wenyewe kwa wenyewe.
And this was the story. Stand up.
Na hii ndio ilikuwa ni hadithi. Simama.
Ting' lweti malo.
Inua mkono wako juu.
Chaming'ao.
Kula uweke juu.
Chaming'ao.
Kula uning'inize juu.
As a woman, as a wife to Victor Domtilla,
Kama mwanamke, kama mke kwenye Victor Domtilla.
man, you are not a parasite.
Wewe sio kupe.
God did not fashion parasites.
Mungu hakumuumba kupe.
But God, in his own wisdom,
Lakini Mungu katika maarifa yake mwenyewe
fashioned a helper.
alitengeneza
a real helper,
Na mwanamke ni yule msaidizi asili.
then it doesn't matter where this family begins.
Na haijalishi basi, haijalishi penye hii familia inaanzia.
Just give them some few years and you will see something new.
Wacha tuwape nafasi ya miaka zingine machache, kisha tunaona vitu vingine tofauti.
So Sister Domtilla, your major role in your marriage today is helping.
Kwa hivyo dada Domtilla, majukumu yako asili katika ndoa hii leo kusaidia.
You are going to help Victor in everything.
Wewe unaenda kumsaidia Victor katika hali zote.
Let me tell you, or let me talk to you as your parents listen.
Wacha nikueleze, wacha niongee na wewe. Kama wazazi wako wanasikiza,
Help this young man not to move outside his wedding.
msaidie huyu mtu asije akaondoke nje katika ndoa yake.
I did not say who he would. I said this young man.
Nimesema ya kwamba huyu kijana mdogo
If you are not going to help him,
kama hautamsaidia,
then he will move out of his bed.
kwa hivyo ataondoka nje ya kitanda chake,
Because he cannot help himself.
kwa kuwa hawezi akajisaidia mwenyewe.
You are the helper and the controller
Wewe ndiye msaidizi na yule wa utekelezaji
of all the emotions in the house.
katika ile hisia zote katika nyumba.
Oh, mera, Kiswahili. Domtilla, you are the helper.
Domtilla, wewe ndiye msaidizi.
Hallelujah.
Haleluya.
That is your major role.
Hiyo ndio majukumu yako kuu.
And to you, another woman in the house.
Na ni wako wewe, mke mwingine katika nyumba,
Maybe you didn't know this.
pengine hukutambua haya
If you cannot help your husband
ya kwamba kama huwezi ukasaidia
emotionally,
katika hisia,
then be ready
kwa hivyo jiandae.
to have your call.
Amen.
Be ready to have your call.
Kuwa tayari kuwa na mwenzako,
Because you need to know your role in the house.
kwa kuwa haukutambua majukumu yako katika nyumba.
You are a helper.
Wewe ni msaidizi,
Help Victor to keep the little money he will be earning.
msaidie Victor kwa kuwekezesha lile mapato madogo ambayo anapokea.
Women, we don't know how to keep.
Wanawake sisi wengi wetu hatujui namna ya kuweka.
We are providers.
Sisi ndio wa kupeana.
We can provide anyhow.
Tunaweza kupeana tu hoe hai,
But when there is a helper,
na kama kuna msaidizi mtasema yes.
hey, somebody say yes. Joluo moa Siaya otamore gona yes nikech Kisungu kalo negi mana gi ndege.
Wajaluo kutoka kule Siaya wamekataa kusema amen kwa kuwa kizungu inawapita tu, inawapita kama ndege.
Loki. Wana ne moa Ugenya gi gona uru amen.
Wacha nione wale wa kutoka mbele, semeni amen.
Uru amen awa.
Semeni amen.
Hatutasema Kijaluo hapa.
We are not going to speak Kijaluo here.
Forget about that.
Sahau hiyo kabisa.
And so, Domi,
Kwa hivyo Domi,
he will be providing, but you will be keeping.
yeye atakuwa anapeana na wewe utakuwa unaweka.
You keep however little.
Unaweka hata kama ni kidogo,
You keep however much.
unaweka hata kama ni nyingi, unaweka
You keep in season and out of season.
katika majira na hata kando na majira.
This is what I am saying, Dalongoro.
Hii ndio kitu ambacho nasema Danogoro.
The role of any good woman in the house is keeping.
Majukumu ya mwanamke yeyote ambaye ni mzuri katika ndoa ni kuweka.
And I want to praise my wife, Pamela Atieno.
Na nataka nipongeze mke wangu Pamela Atieno.
Thank God who gave me Pamela.
Nashukuru Bwana aliyenipa Pamela.
I am very grateful.
Mimi nimebarikiwa sana.
I married Pamela when we were too poor.
Nilimuoa Pamela tukiwa tunapitia hali ya umaskini sana.
Tulikuwa maskini, hatukuwa tunapitia.
Tulikuwa maskini sana.
Wewe labda unapitia. Sisi tulikuwa maskini. And I'm happy some of the senior people here knows me.
Na nafurahi kwa kuwa watu wengine baadhi yao ambao ni wakakamavu wanatambua.
Some of my good friends here used to call every now and then.
Na baadhi ya marafiki zangu walioko hapo walikuwa wanakuita kila mara na mara.
I used to call them for help.
Nilikuwa napenda kuwaita Kwa usaidizi, hata kwa shilingi 300, hata kwa shilingi 1,000, hata kwa shilingi 2,000.
Even for 300. Even for 1,000. Even for 2,000. But I want to thank God for Mama Pamela.
Lakini nataka nishukuru Bwana kwa Mama Pamela, yule msaidizi asili.
A real helper. That woman.
Huyu
That woman.
mwanamke,
Somebody touch your neighbor and tell them, that woman.
mtu guse jirani yako mwambie huyu mwanamke, huyu mwanamke,
That woman. That Nyarodero has made me to be what I am.
huyu binti Mwanero amenifanya niwe kitu ambacho niko.
She is able to keep however little. She is able to keep.
Ana uwezo wa kuweka hata kama ni kidogo kiasi gani.
She knows how to take care.
Anajua namna ya kutunza.
Na hiyo imenifanya nikifika kwangu, hata kama niko na laki ngapi, naweka kwa mkono yake. Kuja kwangu utaona. Tuende na wewe kwa boma yangu utaona. Ninaweka kwa mkono yake kwa sababu this woman is not a parasite. Wait until I don't talk to somebody. Maybe the devil want to confuse you. You will be turned, you will be a parasite to Victor.
Pengine shetani anataka kuchanganya, utageuka kuwa kupe katika Victor.
Pesa ukipewa hivi, oh sijui nini, oh sijui nini. Ndugu yangu, mama, baba yangu, kaka, jomba, aya dhako kidogo ya. Kila kitu ukipata unafikiria kwenyu bila kujua ya kwamba ushatoka kwenyu. Jenga kwako. Jenga kwako kwanza, jenga kwako. Semeni jenga kwako. And the Bible is very specific.
Na maandiko iko wazi sana.
And for that reason,
Na kupitia hiyo mwanaume atawacha
a man will leave his mother and his father,
baba yake pamoja na mama yake,
go and unite together
waende wapatanike pamoja na mchumba wake, na wawili
with his wife, and the two shall become one body.
watakuwa mwili mmoja.
Siupigie Bwana makofi.
Clap unto the Lord.
Hii ni swali kwa wamama.
This is a question to the women.
Hebu uliza huyo mama karibu na wewe.
Just ask a mother besides you.
Tangu uolewe umesaidia mume wako kununua nini? Just ask them. Penji na ng'ate bathi kanyo. Penja penja moriere ni nyaka ne nyuomi isekonyo jaodi ng'iewo ang'o koso in okuodo.
Ulize tu waziwazi ya kwamba tangu uolewe, je, umewahi kusaidia mume wako kwa kufanya nini? Ama wewe ni kupe?
Donge wawinjo ni Muma owacho ni in jakony.
Tumesikia maandiko imesema ya kwamba wewe ni msaidizi.
Daughter, you are looking at me.
Ndio.
I'm proud of you, young women.
Unaniangalia? Ninafurahia sana wanawake wadogo.
I'm proud of you, young women.
Ninawafurahia sana.
Most of learned ones.
Na sana sana walio wasomi.
But before you make 10 styles on your hair, before you make 10 styles on your hair,
Na kabla utengeneze mtindo 10 katika nywele yako kusonga, jiulize,
ask yourself, how much am I taking to the saloon? And what can the much do in my life?
ni ngapi napeleka kwa kusonga kwenye saluni, na hii itanisaidia kwa njia gani katika maisha?
Because in a month you can go with one style. You can go with one style.
Kwa kuwa kwa miezi moja unaweza tumia mtindo moja
One month. One month.
mwezi moja, sio kila wiki.
Not every week. Not every week. But the young women in this gathering,
Lakini wanawake wachanga katika ukumbi huu
they love their heads more than their families.
wanapenda nywele zao kuliko familia yao.
They don't care whether it is an opening day and the children are going back to school.
Hawajali, hawajali hata kama ni msimu wa kufungua shule na watoto wanaenda shuleni,
They don't care. They must make up their
Lazima wajitengeneze wenyewe.
Are you building or you are destroying?
Wewe unatengeneza au unaharibu?
Are you really helping this man?
Je, unasaidia huyu mtu?
The Bible calls a woman a helper.
Maandiko inaita mwanamke ya kwamba ni msaidizi.
It is you to help your husband
Ni wewe mwenyewe usaidie mume wako
to come out of that poverty.
kuondoka katika umaskini huo.
It is you to change the family you are married into.
Ni wewe ugeuze ile familia ambayo umeoleka. Wewe huyo kijana ni wa hiyo boma, vitu vya hiyo boma mshika.
It is only the woman that can bring the change.
Ni mwanamke pekee yake anaweza leta mageuzi.
The ladies of Kenya,
Wasichana wa Kenya,
the women of this nation
wao wamama wa hii mada hawako tayari
are not ready to change their new families.
kugeuza familia zao.
This is their slogan.
Hii ndio mtindo yao.
Nonyuoma ni miya tachamo tanyuolo.
Niliolewa, nipewe na kula na zaa.
Hey. Chieng' moro nyocha awinjo kamoro kono owadwa niya,
Juzi nimesikia mwingine akiambia ndugu yangu ya kwamba
haukujua ninakuja. Haukujua. Haukujua ninakuja. Ndio mimi ulitafuta. Hey, nikasema ya odhi dak tek manade. Koka gidak e tien tielo omera loki.
nikajiuliza na kusema ya kwamba hii familia kuishi ni ngumu namna gani, na wameishi karibu na ua yangu.
Ok ni yien abiro.
Haukujua nakuja.
To kane pok iikori maber to ni ing'adori e nang'o?
Na kama huko umejiandaa vya kutosha, ulijiwekelea kwa nini?
Ma, greet me.
Ma, nisalimie.
You are a helper.
Wewe ni msaidizi.
Your major role in the family is to help.
Majukumu yako katika familia ni kusaidia.
Help your family to grow
Saidia familia yako kwa kukua
financially.
kifedha.
Help your family to grow
Saidia familia yako kukua hata kwa idadi.
numerically. Help your family to put something down.
Saidia familia yako kuweka kitu chini.
Ukichama chama kunie.
Ukuli tu kama nyani ama kama fisi.
Mama chiemo ma chiemo chiemo michamo ni ma dhako chiemo migalo ni dagi gi dadagi gi dadagi gi dadagi to riwore chiemo Hebu tafsiri
Mwanamke anakula, mwanamke anakula, anakula hadi udhani ya kwamba kuna nyanya yake, nyanya nyanya yake, nyanya nyanya yake, nyanya nyanya yake na nyanya yake wanakula ndani yake pamoja na mama yake.
pamoja na mama yake pia. To nyaka wawach mos.
Wacha niseme polepole.
Nyaka nidonj Mombasa kama kawuono itini. Iseriembo project adi.
Tangia uingie katika Mombasa, sasa leo hii unazeeka. Je, umeendesha miradi ngapi?
To ka dipo nono ni ji dok dala kawuono tidok ga in idok nang'o?
Na kama huenda ikawa watu wanarejea bara leo hii, je, utarudi kivipi?
Ayiena ura lidh weche gi in loki.
Mnikubalie niongee hizi maneno, mimi mtafsiri.
Kaka nidonjo gi nyuol
Vile uliingia na kuzaa na kukula,
gi chamo e kaka ibiro dok dala gi nyithindo kende.
ndio vile utarejea kule bara na watoto peke yao.
Ichamo wuod ng'ato mitieko ma gima unyalo dok go dala en matres moti motwe gi leso to gi nyithindo. Doki.
Umekula kijana mwenyewe mpaka ameisha. Kitu ambacho umebaki nao ni mattress ambayo imezeeka, mmefunga na leso.
We mama we. But some of the women in the house
Na baadhi ya wanawake katika chumba wako sawa,
are very smart. They made their husbands to be men.
wamewafanya wanaume zao wawe wanaume,
People that other groups can listen to.
watu ambao watu wanaweza kuwasikiza.
I am Victor, let me cut it short.
Victor, wacha nifupishe.
DOMTILLA, you are a helper.
DOMTILLA, wewe ni msaidizi.
Victor, you are a provider.
Peter, wewe ni wa kupeana.
Go and provide.
Nenda ukapeane na wewe usaidie.
But you help. Help in keeping.
Wewe saidia kwa kuweka mawaidha.
Advice.
Amen.
Help all round.
Saidia kwa njia zote vile.
And then you will speak like Ezekiel Odhiambo. And then you will speak like Ezekiel Odhiambo,
Kisha utaongea kama Ezekiel Odhiambo
who one day told us that he is living with an angel on earth.
ya kwamba yeye anaishi na malaika katika dunia.
Ezekiel and Jennifer, msimame. Kujeni hapa.
Just
Kujeni hapa. One day this man was teaching the church.
siku moja huyu jamaa akawa anahubiri katika kanisa
And he was teaching couples.
na alikuwa anafundisha uchumba
And he was talking about his wife, Jennifer.
na alikuwa anaongea kuhusu mke wake Jennifer.
And this man really said something tough
Na huyu jamaa akasema jambo lingine nzito
that many of you, wamama, hautakubali.
that wengi wenu hapo wamama mtakubali.
And many of you, wababa, hamuwezi kukubali. He said, ni nani katikati yetu hapa ambaye akirejeshwa katika ujana wake bado anaoa mwenye anaishi na yeye?
Alisema
Ukirejeshwa kwa ujana yako, je, bado utaoa huyu mtu? Mniambie ukweli tu, mniambie ukweli. Ni wangapi? Muinue mkono nione. Wa only one. Wacha niulize hii alafu nimalize. Karibu niwaunganishe. Na kaka joluo ng'eya. Ji odak adaka to wayo to jogore gi lak sana.
watu wanaishi tu hapo kwenye ndoa lakini wamechoshwa na ndoa.
And that question was a little bit tricky and tough.
Na hiyo swali kawa ni majaribu sana na ni ngumu.
And I was among the people who raised up their hands.
Na nilikuwa kati ya miongoni ya watu ambao waliinua mkono zao na kueleza ukweli.
I am telling you the truth. If you take me to my 24 years back,
Ukinirejesha katika umri zangu za miaka 24,
where I met Mama Pamela,
wakati ambapo nilikutana na Mama Pamela,
I will still choose Pamela Atieno Nyarudei among many women.
nitabaki kumchagua bado Pamela chini ya Rodero kama yule mwanamke ninayempenda kati ya wanawake.
Mano ok inyal pame nikech gino lori kata ibet e sinagogi ka. And so Ezekiel told us
Na sasa Ezekiel akatueleza
that this woman is like an angel.
ya kwamba huyu mwanamke ni kama malaika,
But he was telling us something that we have experienced.
na alikuwa anatueleza kitu ambacho tayari tumeshuhudia.
Let me tell you.
Wacha niwaeleze.
Can I tell you?
Je, niwaambie,
It is not only the outlook that makes a woman beautiful.
si tu kupitia umbo la nje ambapo inafanya mwanamke awe mrembo,
It is not only the makeup.
si kupitia ile kujipodoa,
What makes a woman to be a woman of value, a woman of what? A woman of substance, a woman of virtue is, can I come to you?
virtue, yeah.
Is C H A. Can you complete it? Character.
Tabia.
Adhi kodu marach aneno.
Nimeenda na nyinyi vibaya naona.
Nikech in ka gimoro matin ochwanyi nyaka ikia kidhi iwuo ma idwa nyaka golo nanga.
Wewe kitu kidogo kikukwaza unaharibika na kupotoka karibu hadi utoe mavazi.
So one day Ezekiel told us,
Kwa hivyo siku moja Ezekiel akatueleza
you are 38 years in marriage or 31?
34.
34 years in marriage.
Yeye ni akona umri miaka 34 katika ndoa, na akatueleza
And he told us, when you take him back to his youth day
ukimpeleka moja kwa moja katika nyakati zake za ujana na umlete Jennifer,
and you bring Jennifer, he will still marry Jennifer.
bado atabaki kumuoa Jennifer.
Kanyo pame tek nikech mano bet buti to nyongi marach.
Hapo kupiga makofi ni ngumu kwa sababu yule mbele.
Thank you, Jennifer and Ezekiel.
Asanteni sana Jennifer na Ezekiel.
Kik imi jaodi pesa ka gima imiyo jasigu.
Usimpee mke wako pesa kana kwamba umpatie maadui.
Unajua ikifika kwa pesa,
You know when it reaches the things of money,
wanaume wanarudi hata kwa jina ile msichana alitajwa kwao na hakuambiwa official. Anyango.
Anyango, Anyango,
Anyango. Kaw siling 200 no idhi dwar go gimidwaro.
chukua hiyo shilingi 200 ndio ukatafuta kitu ambacho unahitaji.
Yawa, wachna uru ni yawa.
Semeni ole.
Anyango.
Anyango.
Mama. Enda ukajenge kwa wakina Victor bwana. Enda ujenge huku bwana. Watu wengine wawe profesa kwa sababu umeolewa hapo bwana. Wengine wawe walimu bwana. Wengine wapatikane ma engineers. Na hata na watoto wako hawatawachwa.
Amen.
Ya wakona ula mena.
Semeni amina.
Onyuro kono lang mondo atieki, onyuro kono lang.
Oyulo, piga kengele, piga kengele nitamatishe.
Asifiwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me test.
Wacha niseme.
Let me test.
Wacha nijaribu.
Domtilla, what did I say is your own? Stand up and say loud.
Domtilla, ni kitu gani ambacho nilisema ni majukumu yako? Simama na useme kwa sauti.
What did I say is your own as a wife?
Nilisema nini ni majukumu kama mwanamke?
Usimpatie chochote, sema.
As a wife, I am a helper.
As a wife, I am a helper.
Kama mwanamke mimi ni msaidizi.
Katika mulipa moto sewacho.
Hapo ukatae kupiga makofi, si yeye amesema.
Victor, what did I say is your major role in your marriage today?
Victor, nilisema ni kitu gani ambacho ni majukumu yako kuu kama mwanaume?
Come on.
Okay, I as a man in my family, my major role is provision.
Yeah. I did not get you right, sir.
Nikupeana.
I did not get you right, sir. Stand up and speak. And speak like a man. What did I say is your major role in this marriage?
My major role in this marriage is provision.
Provision.
Peana.
Who is giving me this young man for me to join him into the holy matrimony? Who is giving me this young man?
Nani anayenipatia huyu kijana mdogo ili niweze kuwaunganisha katika hii harusi takatifu?
Songeza hizi vitu nyuma huko. Wuoyi malich monyuol gi mine ariyo be.
Huyu ni kijana wa ajabu aliyezaliwa na wamama wawili.
Ka jaduong' ma konyuolo da wacho weche moko takia weche nego. Kelnago uru kama antie.
Mnileteni hapa mahali penye nipo.
Adhola nok ipango gi maber.
Adhola huku walainisha vizuri.
Adhola pang ne jogi maber.
Adhola walainisha vizuri tafadhali.
Adhola nok ipango gi maber. Wow, wow. Makofi kwa Bwana Yesu Kristo.
Let us clap and Jesus Christ.
Nani ananipea huyu msichana
Who is giving me the lady?
ili niunganishe ndoa? Ng'ama miya nyako ni mondo ariw arus go.
So that I may arrange
Kelnago gi koni.
Unileteni na upande huu wa kulia,
Kelnago gi koni.
unileteni na upande huu.
Aneno ka odhi koda maber. Biwa be machiegni.
Naona mnaenda na mimi vizuri, karibieni tu.
Kete uru uru. Ket. Sawa. We are almost now. We are almost now. Thank you, keyboardist.
Asante mcheza keyboardist.
We are almost now.
Tunakaribia sasa.
We are almost now.
Tunakaribia sasa.
Before I join these brethren,
Kabla niwaunganishe, ningependa niulize bwana harusi aweze kuondoa kitambaa
the bride, to confirm if she is the girl,
ili athibitishe kama yeye ndiye binti msichana
the lady he wanted to marry.
aliyetaka kumuoa.
Wawacho gi dho Kisungu to waloko gi Dholuo gi Kiswahili ni wadwa miyo Victor thuolo
Tunasema katika Kijaluo ya kwamba tunataka kuwapa Victor nafasi
mondo oyel ane nyakoni,
ili akafungue kitambaa huyu msichana,
mondo owachnwa ni to mae en koso ma ok en.
ili atueleze ya kwamba huyu ndiye binti msichana mwenyewe ama si yeye.
Goye giri migoyono matin ka Victor tiyo, tich mar yelo bende ni ok yot.
Cheza hiyo kinanda yako ikiwa wanafungua hiyo kitambaa.
Karibu.
Karibu.
Haya. Haya, haya, haya.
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 Adwa penjo Victor.
Nataka niulize Victor,
Nying mobiro luonge go ka gisedhi to koro ok adwa wacho.
yale majina ambao watajiita wakishaenda sasa sitaki niyaseme.
An adwa penjo Victor ni be en adier ni ma Sister Domtilla Atieno Inguche manyocha ni iloso go osiep mondo ikaw obed jaodi? Ka en kamano, iyie ayia mos iwacho mana ni en.
Nataka niulize ndugu Victor ya kwamba je, ni jambo la ukweli na hakika ya kwamba huyu ndiye yule mwanadada Domtilla Atieno Nguje ambao mlikuwa mnaandaa ndoa na yeye? Kama ni hivyo sema tu ndio.
Ndio yeye.
Bura kiseyie ni en kamano koro dog e chien matin.
Ukishakubali ya kwamba ni yeye, sasa chukua hatua ya nyuma kidogo.
Adwa penjo Sister Domi
Nataka niulize dada Domi,
ni mae Victor koso jogi owilo ni ng'ato ka en tikoni mano tego.
huyu ndiye Victor ama watu huenda wamebadilisha mwingine? Kama ni yeye sema tu yeye ndio ni yeye.
Is the one.
Just a minute.
Kidogo tu.
Just a minute. Only the young Turks can understand our language of foreign.
Ni wale tu vijana ambao wanaweza kuielewa ni yeye katika lugha ya Kimombo.
Koro akwayi nyakwar mama nyaka jodala wuok owinjo gima wacho. Wach gi dhok ma giwinjo.
Sasa nimekuomba ongea na ile lugha ambayo hata wapili wanaelewa tafadhali.
N N.
Ndiyo, ni yeye.
Kaka neno ka jokono pao.
Mbona sioni wale wakipiga makofi upande ule?
Na watu wa hapa je, mpige makofi.
Pigeni makofi.
Otieno Ngesa,
Je, wewe Victor Otieno Ngesa,
do you today before the great congregation
leo mbele ya umati huu kuu,
and the heavenly witnesses
ikiwa mbingu inashuhudia,
accept to take Domtilla Atieno Inguche
unakubali kumpokea Domtilla Atieno Inguche
to be your lawfully wedded wife?
kuwa mke wako wa kisheria?
Will you leave other women
Wewe je, utawacha wake zingine
and cleave to her alone and her alone,
na umshikilie yeye mwenyewe na yeye mwenyewe
in sickness or in health,
katika magonjwa ama katika afya,
in good times or in bad times,
katika nyakati mazuri ama nyakati mabaya,
in wealth or in poverty?
katika utajiri ama umaskini?
Will you love and protect her
Je, utampenda na kumlinda
till death do you part?
hadi kifo iweze kuwatenganisha?
If it is so, you will say, yes, I will.
Kama ni hivyo, basi utasema ndio, nitatekeleza.
If you are not willing,
Kama hauwezi,
still you have the last chance
bado una nafasi ya mwisho
to say, no, I am not willing.
useme ya kwamba la, siko tayari.
Yes, I will.
Wach mowach maler kamano no koro igoye gigo matin go giwa.
Hilo jambo ambalo umesema kwa njia ya wazi, sasa piga hizo vitu kidogo.
Kose galagala wakoro.
Piga kigalagala sasa.
Hebu tuwape makofi, tuwape makofi. Silent. Thank you.
Asante.
Now it is your turn, Sister Domtilla.
Sasa ni wakati wako dada Domtilla.
To you, Domtilla Atieno Inguche,
Wewe Domtilla Atieno Inguche,
do you today before the great congregation
je, leo hii mbele ya umati kuu hii
and the heavenly witnesses
na mbele ya wanabingu wakishuhudia,
accept to take Victor Otieno Ngesa
unakubali kumpokea Victor Otieno Ngesa
to be your lawfully wedded husband?
kuwa mume wako wa kisheria ambao umepatanishwa naye?
Will you leave other men and cleave to him and him alone and alone,
Je, utawacha wanaume wengine na kumshikilia yeye mwenyewe na yeye mwenyewe pekee
in sickness or in health,
katika magonjwa ama katika afya,
in good times and in bad times,
katika masaa mazuri ama masaa mabaya,
in wealth and in poverty?
katika utajiri ama katika umaskini?
Will you love and protect him
Je, utakubali kumpenda na kumlinda
till death do you part?
hadi kifo iwatenganishe?
If it is your will, you will say, yes, I will.
Kama ni hivyo, basi utasema ndiyo nitafanya.
If it is not your will, you will say, no,
Na kama sio matakwa yako, basi utasema ya kwamba la,
I will not.
sitaweza.
You still have this last chance.
Bado una nafasi ya mwisho.
But after speaking like Victor,
Na baada ya kuongea, baada ya Victor,
you will be under a covenant.
utakuwa katika maagano nyingine.
Yes, I will.
Ndio nitafanya.
Now let us hear from them. Let us hear
Wacha sasa tupokee kutoka kwao
their commitment to one another.
ile kujipeana kwao kwa mwingine.
I want to give Victor this chance
Nataka nimpatie nafasi hii Victor aongee
to speak to Domtilla,
kwa Domtilla,
because imani manye
kwa kuwa wewe ndiye ulimuinda,
obiro mna confirm kisewacho.
atakuja kuthibitisha tu kama umesema.
Nyango en mana kuwinda kawuono.
Uenda uone.
Gino ero nade.
I, Victor Otieno Ngesa, son of Vitalis Ngesa, do to take you, Domtilla Atieno Ingunje, daughter of Bernardas Okuoma Ingunje, to be my lawfully wife from today onwards. I promise to love and provide to you in sickness and in health, in good bad time,
In good.
in good and bad times, in poverty or riches. I will cleave to you alone, forsaking all other women, till the death do us part, and this is my solemn vow.
Usipige makofi. Victor ana haraka, ninamchelewesha, si mnaona? Victor ana haraka, si mnaona? You are not reading, you are speaking to Domtilla, please. I want you to speak.
Au hausomi bali unaongea na Domtilla, tafadhali nataka uongee.
I, Victor Otieno Ngesa, son of Vitalis Ngesa, do take you, Domtilla Atieno Ingunje, daughter of Bernardas Okuom Ingunje, to be my lawfully wife from today onwards. I promise to love and provide to you in sickness and in health, in good and bad times, in poverty or riches. I will cleave to you alone, forsaking all other women, till death do us part, and this is my solemn vow.
Makofi sasa kwa Victor. Thank you, thank you, thank you. Tumesikia Victor akisema. Eh? To en garaka omera.
Hakuna haraka sana.
Nakoni ni bi chon mondo amiyigo chon.
Nilisema uje mapema niweze kukupa mapema.
Adwa miyigo otieno ka mudho lil ma kumidhiye onge.
Nataka nikupe huyu usiku kama kumejawa na giza, hakuna mahali pa kuelekea.
Now it is the turn of Sister Domtilla to vow to Victor that they will live together. Ma'am,
Sasa ni wakati wa dada Domtilla ili aweze kujiapa ya kwamba wataishi pamoja na ndugu Victor.
listen to me, church.
Nisikize kanisa.
Are you there?
Je, upo hapo?
I want to test the brain of this young woman.
Nataka nijaribu akili ya huyu msichana mdogo.
Talk to Victor.
Ongea na Victor.
Wow.
Wow.
Wow. Wow. Yes. Thank you, thank you, ma'am. Thank you, thank you. Victor, no luor makata loke koni.
I, Domtilla Atieno Inguje, daughter of Bernardus Okuom Inguje, do take you, Victor Otieno Ngesa, son of Vitalis Ngesa, to be my lawfully husband from today onwards. I promise to love and provide to you in sickness and in health, in good and in bad times, in poverty and in riches.
Right. Right.
I will cleave to you alone, forsaking all other men, till death do us apart, and this is my solemn vow.
Ero, ero.
Ya kanyo duong' sani, ero, ero, ero.
Kama tena.
We matin.
Ngoja kidogo.
We matin.
Tulia kidogo.
We matin.
Tulia kidogo.
Due to public demand gini nuoyo.
Kulingana na hitaji.
Public Demand bwana, lok Kiswahili.
Hitaji ya halaiki.
Public demand wacho na niya, yiena ura wach dholuo nikech kisungu ok jogi winji. Public demand wacho na niya,
Hitaji ya halaiki inasema
ni Victor ne ok okelo mama ire,
ya kwamba Victor kumleta mama kwake,
mama mokele ire.
mama ndiye amemleta kwake.
To public demand owuoyo koda kane, mano nyalo kelo chandruok matin.
Na ile hitaji ya halaiki kaniambia kwamba hii inaweza kuwa tatizo kidogo.
Koro adwa miyo Victor thuolo kendo
Nataka nimpe nafasi Victor tena
mondo onyis mama ni pod antie.
ili eleze mama ya kwamba bado angali nipo.
Kaeto osom vow mare kong'iyo wang' mama tir.
Kisha asome ile ahadi yake akiangalia mama wazi kupitia hitaji ya halaiki.
Due to public demand. Kaka ng'ato ok isomo, ling' iwinj gima
Hebu sikiza kile ambacho anasema.
I, Victor Otieno Ngesa, son of Vitalis Ngesa, do take you Domtilla Atieno Ingunje.
Pole pole tu, taratibu.
I, Victor Otieno Ngesa, son of Vitalis Ngesa, do take you Ingunje to be my lawful wife from today onwards. I promise to love and provide to you in sickness and in health, in good bad times, in poverty or riches. I will cleave to you alone, forsaking all other women till death to do part, and this is my solemn vow.
Tera mos ine kaka tayo gini. An e fundi masone kawuono donge? Abiro sono madonji gonana amen.
Yeye ndio fundi ambaye anashona siku ya leo, atashona mpaka ingie.
Uru mama. Kisie giri ni ka ji neno.
Hebu ukambusu ile kitu chako, ukambusu.
Achiegni mana wacho na achiel ni wacho kisi.
Niko tu karibu kusema kwamba mmoja atagusa mmoja.
Kisi.
Mguse, mguse.
Makna gi kanyo.
Ishikilie kwa hapo.
Kare gini nonego achak chon gi dholuo.
Kumbe hiki kitu ingefaa nianze mapema ndio itoke.
Kare ne awe joka nyanam chien yawa.
Kumbe nilienda sana nikaacha watu wa kutoka kule bara nyuma sana.
Victor kod Domtilla adwaro mondo utim gima honorable.
Victor na Daktari nataka mfanye kitu cha heshima.
Gimineno mutimo ni polo morgo.
Hichi kitu ambacho mnaona mnafanya mbingu inafurahia.
Achiegni riwo. Ok idwa nariwi? Ing'iye. Aya. Unena.
Mnaniona?
Gona amen.
Semeni amen.
Asomo e muma moro mok adwa wacho ka.
Nimesoma katika andiko lingine ambalo sitaki nitaje hapa.
Unaambiwa ukae kando kidogo wewe. In our church voice we have a slogan.
Katika kanisa letu la Sauti la Wokovu na Uponyaji tunaye mtindo.
Lingwa, lingwa.
Nyamaza, tulia.
Eling.
Umetulia?
Jaduond warruok wacho niya,
Mtu wa sauti la wokovu anasema ya kwamba
ka Muma wuotho,
kama andiko inatembea,
ka Muma wuotho,
kama Biblia inatembea, tunatembea.
to ka Muma ochung',
Na Biblia ikisimama, tunasimama.
To ndiko mar Nyasaye machiegni chope wacho niya,
Na andiko la Mungu ambao niko karibu kuyafikia nasema,
wuoyi ni osewe jodala gi loka cha,
huyu kijana akishaacha watu wao kule ng'ambo,
odong' mana dakika matis,
imebakia tu dakika kidogo,
to padore gi chiege,
na anaungana na mchumba wake,
kaeto gibedo ringruok achiel.
Kisha wanakuwa mwili mmoja.
Gik mineno ma watemo e nyimu kagi,
Vitu hizi mnaona tumejaribu hapa mbele yenu hapa.
Mama Anna Nyapondo nodhi kanye?
Mama Anna Nyaponda alienda wapi?
Gik mineno ma watemo e nyimu kagi,
Vitu ambazo mnashuhudia tunajaribu mbele yenu hapa.
gigi jothago jogi ka gisedhi e ot.
Hizi vitu wahangaisha watu wakisharejea kule kwa nyumba.
Emomiyo wadwa riembo jochiendego mana gi ka.
Ndiposa tunataka kuwafukuza.
Konauru na mina wa.
Amina.
Konauru ni kamano. Konauru ni sawa. Ng'at achiel kende makethone marach e dier ji ka.
Mtu mmoja tu peke yake
Ndio ninaharibia wakati sana.
ndio Emika Tunesaka, ni Victor.
En Victor. Ne kaka koro sibuor ng'iya.
Angalia tu vile ananiangalia.
Ng'iyane, ng'iyane. Bas, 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 bas. Uchung' kung'iya. Achopo e ondamo machielo
Nimefika katika hatua nyingine.
ma adwaro mondo ot ochak oling'.
Nataka nyuma itulie tena kidogo.
Tutulie.
Mtulie.
Tutulie.
Please, please, order in the house.
Are you silent?
Je, tulia.
Thank you.
Haya, haya.
Untie.
Mupo.
Adong' mana gi step ni kende talemo.
Nimebaki tu na hii awamu kisha ninaomba.
Adwaro mondo Victor oket ranyisi mogik
Nataka Victor aweke ishara ya mwisho
mar rwako ne Domtilla tere e lwete.
ya kumjivisha Domtilla Tere katika pete katika mkono wake.
To kapok otimo kamano,
Na kabla hajafanya hivyo,
adwaro mondo osum ne nyiri man koni gi te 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 pete ne koting'o malo.
nataka aweze kuonyesha hawa mabinti walioko sehemu hii hiyo pete kabla hajaiguza.
Ah, omera, ng'ani nigi haraka. Ting' malo, ting' malo.
Inua juu, inua juu.
Lweti ma koni to mondo gigo oriti. Ting' malo, ting' malo.
Inua juu, inua juu.
Lweti ma koni to mondo gigo oriti. Luora, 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 luora wuod mama. Luora, luora, Victor be oriti. Ah, bas, bas. Martha, in ibiro kilewo.
Martha, wewe umekuja kuchelewa.
To thuolo mari nitie wachiegni dhi. Thuolo mari nitie wachiegni dhi e reception.
Nafasi yako ipo, tuko karibu kuingia katika awamu ya reception pale pale, karibisha watu.
Haya.
Haya,
Owadwa Victor dwa wacho ne Domtilla wach moro matis.
ndugu wetu Victor anataka kumweleza dada Domtilla jambo lingine kidogo tu,
Ero wacho ne jachung' bi machiegni.
ndio yeye anamweleza.
Kuja karibu.
Msonge karibu, msonge karibu, mkuje upande huu.
Kuja huku. Kuja huku, kuja pande hii. Shikilia hii. Haya.
Haya,
Haya, tunyamaze, tunyamaze, usiguse kitu.
Hii pete na kuwekea kwa njia takatifu.
Unawekea nani? Dada Sister Domtilla. Sister Domtilla, hii pete nakuwekea
Kawuono.
ishara ya
Unaanza na jina lake.
unaanza na
Unaanza na jina lake.
Mimi Victor, hii pete na kuvalishia Domtilla kwa njia ishara ya ndoa yetu takatifu katika jina la Yesu.
Amina. Basi imeenda.
Oketo koso koketo? Amevika ama bado hajavika? Simuseme amen. Haya, haya, tulia kidogo tu. Sasa ni Sister Domtilla ndiye anataka kumwekea Victor pete. Due to public demand, due to public demand, Sister Domtilla, inua pete juu. Ah, enda onyesha pande ile. Waambie mkono hii, mkono waambie bye bye. Enda tu, enda tu, enda tu, enda tu, enda tu. Waambie bye. Wanatutia locally marach manade. Bas, bas, baba anatupenda sasa. Haya, haya, msikie Domtilla anasema nini? Haya, msikie, msikie.
Mimi Domtilla Atieno Inguje na kuvika hii pete Victor Otieno Ngesa ili iwe ishara ya ndoa takatifu kati yetu wawili.
Yes. Yes. Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amen. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Ah, sijasikia vigelegele. Merwa. Merwa. Siwimbe. And now,
na sasa
the Bible says,
maandiko inasema
that the rib he took from the man,
ya kwamba ile ubavu tuliondoa katika mwanamume
he fashioned a woman
ilitengeneza mke
and brought her to a man.
na akamletea mume,
And the man saw the woman,
na mume akamwona mke
and he said,
na akasema,
"This is flesh from my flesh,
huyu ndiye nyama ya nyama yangu,
bone of my bones.
mafupa ya mafupa yangu,
She shall be called a woman."
ataitwa mke.
And for that reason,
Na kupitia hiyo,
kwa sababu hiyo,
na kwa sababu hiyo,
a man shall leave his father and mother.
mume atawacha baba na mama yake,
Come close,
wache karibu, kuja karibu
come close to his wife.
kwa mke wake,
Unite together,
wakipatanishwa pamoja,
and they shall never be again two people,
na hawatakuwa tena watu wawili tofauti,
but one body.
bali mwili mmoja.
And now, what is the time?
Na sasa
I don't see any time around.
ni saa 8:35.
Sasa saa 8:35. Kila mtu tusimame.
Everybody stand up.
Kila mtu tusimame.
Everybody stand up on your feet.
Sasa hivi saa 8:35 ninawatangaza Victor na Domtilla ya kwamba leo hii you are husband and wife. And the Bible says,
Na maandiko inasema
what God has joined together,
kile ambacho Mungu ameunganisha pamoja,
let no man put asunder.
mtu asije akaweka kando kutenganisha.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
What God has joined,
Kile ambacho Mungu ameunganisha,
let no man put asunder.
mtu asije akatenganisha.
It is now time.
Sasa imewadia,
It is now time for the clergy to come.
saa imewadia ili viongozi waje.
We want to pray for the family of Victor and Domtilla.
Tunataka tuombee familia ya Victor na Domtilla,
And all the parents also to come, the two parents to come.
na wazazi wanaowakilisha baadhi yao pia waje.
Mpige magoti chini.
Just kneel down.
Okongo 100. Kel muma ka. Adwaro jodolo mondo oluor jogi.
Nataka makuhani waweze kuwazingira hao watu.
Tiend muma. Genesis chapter 2. Bariki Baba na watoto, ukawabariki Baba na fedha, ukawabariki Baba na furaha, ukawabariki Baba na mali chungu mzima, ukawabariki Baba na afya njema, ukawabariki Baba na baraka za mwili, ukawabariki Baba Za baraka za kiroho katika jina la Yesu Kristo. Tumewafunika na damu ya Yesu. Mungu ni asante, maana tumeomba tukiamini umetenda Baba.
Asante Mungu wetu, asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wa utukufu, ni kwa sababu ya familia hii tumeiweka mikononi mwako Baba. Wanaenda kuanza maisha haya ya ndoa, uanze pamoja na wao Baba, ukapate kuwabariki, wabariki na wana, wabariki na maisha mazuri sawasawa na ahadi yako Bwana. Kama ajabu wapiganie na washindanie, ili Bwana ujitukuze katika maisha yao. Tumewabariki mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba.
Sote tupigie Bwana makofi. Asanteni clergy, mnaweza kubaki, mnaweza kurudi kwa nyumba yenu, nikibaki na hawa peke yao. Kila mmoja anarudi katika kiti chake.
Tazama umzuri mpenzi wangu, umzuri, macho yako ni kama ya hua, mashavu yako ni mazuri kwa mashada, shingo yako kwa mikufu ya vito, kwa mtupo mmoja wa macho yako wanivuta karibu nawe. Amka kaskazi nawe uje kusi, wala usiondoke, bali udumu katika bustani langu, ewe malkia umzuri, na harufu ya marhamu yako yapita manukato ya kila namna. Tazama umzuri mpenzi wangu, umzuri, macho yako ni kama ya hua, mashavu yako ni mazuri kwa mashada, shingo yako kwa mikufu ya vito, kwa mtupo mmoja wa macho yako wanivuta karibu nawe. Amka kaskazi nawe uje kusi, wala usiondoke, bali udumu katika bustani langu, ewe malkia umzuri, na harufu ya marhamu yako yapita manukato ya kila namna. Je, hamtambui fumbo hili wa Kristo, ya kwamba mwanamke ndiye kanisa na Yesu ndiye bwana harusi anayelipenda kanisa lake? Bwana harusi aita kwa upole, mrudi zizini mwake, maana anatupenda, alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Je, hamtambui fumbo hili wa Kristo, ya kwamba mwanamke ndiye kanisa na Yesu ndiye bwana harusi anayelipenda kanisa lake? Bwana harusi aita kwa upole, mrudi zizini mwake, maana anatupenda, alitoa maisha yake kwa ajili yetu.
Mpenzi Yesu aita kwa sauti ya upole, turudi zizini mwake, muda umeyoyoma ndugu, tutubu dhambi zetu, ili akija yeye Mungu asitupate katika usingizi wa dhambi.
Mpenzi Yesu aita kwa sauti ya upole, turudi zizini mwake, muda umeyoyoma ndugu, tutubu dhambi zetu, ili akija yeye Mungu asitupate katika usingizi wa dhambi. Je, hamtambui fumbo hili wa Kristo, ya kwamba mwanamke ndiye kanisa na Yesu ndiye bwana harusi anayelipenda kanisa lake? Bwana harusi aita kwa upole, mrudi zizini mwake, maana anatupenda, alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Je, hamtambui fumbo hili wa Kristo, ya kwamba Na Yesu ndiye bwana harusi anayelipenda kanisa lake. Bwana harusi aita kwa upole, mrudi zizini mwake, maana anatupenda, alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Je, hamtambui fumbo hili wa Kristo, ya kwamba mwanamke ndiye kanisa na Yesu ndiye bwana harusi anayelipenda kanisa lake. Bwana harusi aita kwa upole, mrudi zizini mwake, maana anatupenda, alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Je, hamtambui fumbo hili wa Kristo, ya kwamba mwanamke ndiye kanisa na Yesu ndiye bwana harusi anayelipenda kanisa lake. Bwana harusi aita kwa upole, mrudi zizini mwake, maana anatupenda, alitoa maisha yake kwa ajili yetu.